Balozi wa Japani nchini Bwana Yoichi Mikami amesema ushirikiano wa kihistoria wa nchi yake na Tanzania ni wa kujivunia kutokana na mafanikio yaliyopatikana katika nyanja mbalimbali, na amesisitiza kwamba Japani imedhamiria kuendeleza ushirikiano huo kwa manufaa ya wananchi wa nchi hizo mbili.
Balozi Mikami amesema hayo jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa semina ya wanahabari iliyoandaliwa na shirika la kimataifa la ushirikiano wa kimaendeleo la Japani JICA, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya wafanyakazi wa kujitolea wa Kijapani. Misaada ya Japani nchini Tanzania ilianza mwaka 1962 ambapo zaidi ya dola bilioni 4.2 sawa na shilingi trilioni 11 zimetolewa, huku wafanyakazi wa kujitolea wapatao 1700 wameletwa Tanzania kutoka Japani tangu mwaka 1967.
We have ODA official development assistance, but we are working together with the Tanzanian people, Tanzanian government. That's why we won't let everybody know, be aware of our cooperation in this beautiful country of Tanzania.
JOCV ni vijana wa kujitolea wa Japani wanaokuja Tanzania kwa ajili ya kusaidia katika sekta mbalimbali kama vile elimu, kwenye sekta ya afya na sekta mbalimbali. Kama tulivyoona kwenye presentation mbalimbali kwamba Japani mpaka sasa hivi imeshaleta vijana hawa zaidi ya 1700 ndani ya nchi yetu.
Naye mwakilishi mkuu wa JICA Tanzania Bwana Hitoshi Ara amesema shirika hilo limefanya shughuli zake nchini Tanzania kwa mafanikio makubwa, ambapo wafanyakazi wa kujitolea kutoka Japani nao wamezungumzia shughuli wanazofanya hapa Tanzania.
So I'd like to talk about a little bit about the volunteer program. We are now in Tanzania dispatching us around 35 volunteers, and they are working at the local government and the hospital and so on.
Mimi ni mkunga na nesi. Mimi ninafanya kazi katika hospitali ya taifa Muhimbili na shughuli zangu ni mbili. Moja ni ninafanya kazi pamoja na wafanyakazi wenzangu, na kwa mfano ninajiandaa kwa ajili ya kujifungua na niliwafundisha kwa mama kuhusu lishe bora na hali ya dharura.
Inawasaidia akina mama wana kikundi. Nilifanya mafunzo ya utengenezaji wa sabuni na akina mama wanaanzisha kufanya biashara. Halafu sasa ninaendelea kusaidia biashara zake.
Nafanya sasa hivi nawapa maswali mwanzoni kwa somo, alafu natengeneza nyenzo kufundisha mbalimbali, natumia halisi. Alafu shughuli nyingine ninawafundisha lugha ya Kijapani na utamaduni ya Japani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu wa Jeshi la